Ametupa habari Ayubu, amemsikia Nafi, anna Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hakika ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, yani Abdullah bin Umar, tuomba Allah awe radhi naye na baba yake Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma. Wote hawa ni masahaba Mtume sallam, baba mtu na mtoto wake. Anasema Ibn Umar, yani Abdullah bin Umar, kana la yusalli min adh-dhuha illa fi yawmayn, alikuwa yeye hasali dhuha isipokuwa siku mbili. Yauma yaqdamu bimakkata, siku ambayo anakuja Makka. Fa innahu kana yaqdamuha dhuha, kwa yeye ilikuwa anaitanguliza kija Maka dhuha. Baadaye anasema fayatufu bilbaiti, halafu anatufu katika beiti, yani katika Alkaaba. Alikuwa baada ya kishafika na dhuha, halafu anazunguka Alkaaba mara saba kama ilivyo. Thumma yusalli rak'ataini, halafu anasali rakaa mbili, khalfa almaqam, nyuma ya maqam, yani maqamu Ibrahim. Wa yawma yati masjida Quba, na siku ambayo anakuja msikiti wa Quba. Fa innahu kana, hakika yeye alikuwa yatihi kulla sabt, anakwenda kila siku ya Jumamosi. Fa idha dakhala almasjida, na ikiwa ataingia msikitini, kariha, anachukia, an yakhruja minhu, atoke huko, hata yusallia fihi, mpaka asali ndani yake. Abdullah bin Umar radhiallahu anhu alikuwa hasali dhuha isipokuwa siku mbili, anasema. Lakini hii ni ikhtiyar ya Ibn Umar, hii ni chaguo lake Ibn Umar radhiallahu anhu na jitihada yake Ibn Umar, ameamua hivyo kwa sababu dhuha Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia kama ulivyoona katika hadithi nyingine, masahaba wake wawili wakubwa Abu Darda na vile Abu Huraira, katika mambo matatu akawaambia wasiache mpaka kufa kwao. Akawaambia rak'atay dhuha wa siyamu thalathatu ayami fi lshahri wa an la yanama hatta yutira. Kwa matatu haya kwamba wasiache mpaka kufa kwao. Imekuja katika Sahih Bukhari, katika rais zaziona wengine, fatu ayami fi shahri siyamu dahri, kufunga siku tatu kwa mwezi sana kufunga mwaka. Kwa sababu gani, Sheikh Mansur? Tulizungumza hapa. Kwa sababu gani?
Kura yake alikuwa siku tatu kwa mwaka mzima,
Ha? Kwa nini inakuwaje tena kwa tatu kwa mwaka mzima?
moja malipo siku 10.
Naam, Sheikh Ramsa ametukia sawa hapa, anatuambia siku moja mara moja na sio kwa 10. Alhasanatu biashri amthaliha, jema moja linalipwa kwa 10. Kwa hiyo siku tatu mara 10 na kwa ngapi? Siku 30. Kwa hiyo kana kwamba umefunga mwezi mzima, na ni rahisi kudumu nazo. Na ndio maana akawaambia masahaba wawili wakubwa hawa kwamba na rakaa mbili, hajaambia rakaa 8, rakaa 6, dhuha mpaka rakaa 8, lakini kaambia angalau rakaa mbili msiziache mpaka kufa kwenu. Na tumesema katika darasa iliyopita nini maana ya kusali dhuha au faida zake. Unatoa sadaka viungo vyako. Katika Sahihi Muslim imekuja kwamba binadamu ana viungo ndani yake 360 katika mwili wake. Tazama Mtume sallam kasema miaka 1444 iliyopita kwamba ana viungo 360 katika. Sasa hivi science imekuja kugundua kwamba kweli viungo vyake mwili vyote 360. Watu sadaka, nini maana watu sadaka? Kwamba unamshukuru Allah kwa kupa viungo hivi na kwa vinafanya kazi kwa mwili wako. Na vile vile wala in shakartum la azidannakum, Allah anasema ikiwa mtanishukuru na hapa na ninakuhakikisheni nitakuzidishieni, kwamba atakupeni siha na neema na mambo mengine. Sawa. Kwa hiyo ndio maana akasema na hamna sala ambayo rahisi kama dhuha, kwa sababu inaanza baada ishraq, na ishraq tumesema dakika ngapi?
Tofauti inavyoandikwa misikitini. Misikiti mingi imefanya makosa, na swala hili tulishalilalamikia kwa ofisi ya Mufti na Dar es Salaam vile tumelipeleka kwa Umoja wa Wanavyuoni wa Kiislamu Tanzania, walifanya kazi iko sawa. Kwenye internet na kwenye misikiti karibu yote imefanya kosa. Sijui nani alianza kuandika, wengine wakafuatisha. Sheikh Abdul Saleh Farsi kaandika katika kalenda ile ya nyakati za sala, akaandika chini pale, akacomment kuhusu sala ishraq. Dakika ngapi nimesema Sheikh Mansur? Dakika 100. Ukizama ile kalenda Sheikh Abdul Saleh Farsi utaiona dakika 100. Kimacho siku ambayo hamna mawingu ukitizama utakuta sio dakika 80 kama zinaandikwa katika misikiti. Kuna misikiti ingine dakika 80, mingine 70, mingine 60, internet vile vile. Utaona ndo kwanza kuna mwanga, halijapanda jua. Mtume kasema ishraki lipande biqadri rumhi, kiasi cha mkuki, kuweka mkuki hivi. Wakafanya calculation maulama, Ahmad bin Sumait akafanya calculation, na ndo pekee katika East Africa alofanya kazi hii. Wakati ule akaipeleka Lebanon, ikatizamwa, ikakuta iko sawa. Ni kazi kubwa sana ya kufuatilia mwezi na kufuatilia jua miaka na miaka mpaka ukajua nyakati za sala. Si kazi ndogo. Yeye Sheikh Abdul Farsi alokifanya kubadilisha kutoka nyakati za msikiti kwenda nyakati za zoni. Zoni ndio hizi time za kawaida tunazotufanya, tunazotumia. Na kaandika pale chini ni dakika 100. Kwa hiyo ukitizama siku za jua kali utaona kwamba kupanda kwa jua inachukua dakika, baada ya dakika 80 ongeza dakika nyingine 15 ndio tena jua lishapanda. Lakini dakika 60 au 70 au 80 unaona tayari kushapambazuka, lakini jioni unajua kupanda vizuri. Baada ya 15 utakuwa ushapanda vizuri. Bikadri rumhi kama alivyosema Mtume, ndio ishraq inakuwa. Halafu yeye kaingiza dakika 5 in case. Yeye sala zote anapendekeza ongeza dakika 5 in case sala yako iko nyuma, saa yako iko nyuma au chochote. Hata Maka ukienda Maka utaona ishraq pale wanaiweka kwenye saa ile kubwa ile burji saa clock tower. Ikifika time ishraq inawaka time nini, taa kijani ile. Kwa hiyo mtu yote kwa msikitini akiitizama ile clock tower ambayo ni refu kuliko jumba lolote pale, ataona tayari ishaka taa kijani. Ikiwa taa kijani ndio tayari ishraq. Ni dakika 95. Na dakika 5 Sheikh Abdul Farsi kaongeza kwa sababu in case. Kwa hiyo dakika 100 unachukua. Kwa hiyo dakika 100 ndio ishraq. Kuanzia pale ndio unasali sala dhuha au ishraq. Imeitwa ishraq mwanzoni kwa sababu ndio mwanzo inachomoza jua na kupanda, ndio ishraq. Baada hapo inaitwa dhuha kwa sababu inaingia wakati wa mchana, inaondoka kwa kuingia sala ya dhuhuri, ndio inamalizika. Kuingia sala ya dhuhuri kama siku hizi saa 9 dakika ngapi? 14. Sasa dakika 14 kama hivi. 11, ishapanda tena 11 nafikiri. Hapale ndo huwezi tena kusali dhuha, time ishaisha. Unaweza kuisali nyumbani kwako, unaweza kuisali msikitini, unaweza kuisali ofisini kwako, unaweza kuisali popote. Sala rahisi, lakini na muhimu sana sana sana. Mtume hajaendeleza kusali kwa sababu aliogopea isije kafaradhishwa ikawa fardhi. Bibi Aisha mke wa Mtume si kama alimpinga Mtume, lakini alijua hayo akawa alisali daima yeye, haikosi. Kwa hiyo yeye Abdullah ibn Umar yeye kaamua shafahamu kuswali dhuha mara mbili tu, sio lazima kuswali sababu sio faradhi, lakini mwenyewe kaamua hivyo yauma siku anakwenda Makka, na vile vile halafu anatufu kwenye bait, yani anatufu al-Kaaba, halafu anasali raka mbili nyuma makamu Ibrahim. Na pale makamu Ibrahim mara nyingine panakuwa fujo sana, kila mtu anataka kusali pale, haina haja mtu anakwenda kule akapishana na watu, asoge nyuma tu huko ambapo hapana fujo, anasali hasa hasa siku za Ramadhani au siku za Hija au siku yote ambako kuna zahma. Usigombane na watu au kagombana na watu kwenda kwenye Hajar al-Aswad, hapana kitu cha muhimu. Umar bin Khattab asema jiwe kama jiwe jingine tu, ingawa simu kumuona Mtume kulibusu sio kubusu, inatosha kuashiria kwa mkono pale, ukasema bismillah Allahu akbar, bas. Watu wanagombana, wanapigana, wengine wanakufa, haifai, haram haram. Kwa hiyo asema na siku anakwenda Masjid Quba, Anasema alikuwa anachukia kutoka hajasali. Kwa nini? Kwa sababu imekuja hadithi nyingine hajatajwa katika mlango huu, na Ibn Baz vile vile ameitaja kwamba mtu yoyote atokwenda Masjid Quba akasali rakaa mbili sawa sawa na kufanya umra. Mtu yoyote atokwenda Masjid Quba akasali rakaa mbili sawa sawa na kufanya umra. Ndio maana Abdullah bin Umar anasema ninachukia niende Quba sisali rakaa mbili, kwa sababu ninapata dhuha na napata thawabu za kufanya umra. Kwa watu wote ambao watakwenda kuzuru Madina, kumzuru Mtume sallam, ni muhimu pale kuchukua teksi na kwenda Quba si mbali, na kwenda kusali rakaa mbili ukapata thawabu ya umra, na ukienda umra tena unapata thawabu ya umra, na ukaa ishraq unapata thawabu ya umra na hija. Kwa watu ambao wanaweza kukaa ishraq, hawana mashughuli maasubuhi, ni muhimu sana sana kukaa ishraq, kwa sababu hamna kitu kikubwa hapa duniani kama unaondoka na mizani ya mema yako kwa nzito. Hamna kitu kikubwa zaidi. Mtu afight hapa, apigane, apambane, aondoke hapa, mizani ya mema ni nyingi zaidi kuliko mizani ya dhambi. Na kwa hiyo anasema yeye akawa anasali rakaa mbili akifika Quba ili apate thawabu kama za umra na umra, japokuwa hapa hajataja Ibn Baz chini kwa comment, na kuna hadithi nyingine ambayo imekuja kuhusu hilo. Hadithi inayofuata, qala wa kana yuhaddith, na alikuwa anahadithia anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallam, kana yazuruhu, alikuwa anautembelea. Yuzuru nini? Yani huo Masjid Quba, akiutembelea rakiban wa mashian, kwa kipando au kwa miguu. Yani si mbali kutoka Madina, si wengine akienda kwa miguu, si wengine akipanda na kipando chake kama ngamia au kama farasi, lakini akienda kwa kipando na akienda kwa miguu. Qala, akasema, wa kana yaqul, alikuwa anasema, innama asna'u kama raaitu ashabi yasnaun. Yani Ibn Umar anasema, na alikuwa anasema innama asna'u, mimi ninafanya kama raaitu, kama nilivyoona, ashabi yasnaun, wenzangu wakifanya hayo, yani masahaba wenzake wakienda Quba hawatoki isipokuwa wanasali raka mbili ili kupata thawabu za umra. Wala amnau ahada, wala simzui yoyote, an yusalli fi ayi saa shaa, na simzui mtu yoyote kusali wakati wote anaotaka, min al-laili au naharan, usiku au mchana, yani akiingia Quba wakati wote mtu asali. Ghaira anna, isipokuwa la tataharau, msikimbilie tuluu shamsi wala ghurubiha, wakati linatoka jua na vile vile lina kuchwa jua. Sehemu zile pale walikuwa hawa wanaabudu jua, wanaabudu mwezi, wanaabudu moto, ndio time zao za ibada. Mimi kule Dar es Salaam nikienda kule nikifanya mazoezi kule kwenye kuogelea, naona wale mabaniani wakirudi kwenda kwenye boya, alafu narudi naona baniani wakati natoka jua wanafanya ibada zao kwenye maji huko wanaogelea na mahindu wale. Kwa time alizama jua, alafu wanafanya ibada zao na dua zao na nyimbo zao za kibatili hizo za kishirikina. Kwa hiyo pale wakati la panda na la kuchwa jua msifanye ibada, msali mtu. Kwa sababu gani? Tumeambia sisi twende kinyume na Mayahudi na Manasara na wasiokuwa Waislamu, twende kinyume na ibada zao. Vile vile napenda kutanabahisha Ijumaa na Jumamosi kuzifunga pamoja si nzuri. Ufunge Ijumaa na Ijumaa nini, Jumamosi na Jumapili. Jumamosi na Jumapili vizuri kufunga zile, kufunge Ijumaa na Jumamosi au ufunge Jumapili Jumatatu, lakini kuzikutanisha pamoja si vizuri, ila kwa mtu ambaye ashazoea funga yake. Mfano ashazoea labda imeangukia funga Ashura, imeangukia funga Arafa, au imeangukia watu wengine wanafunga siku moja anafunga siku moja hafungi, zikaangukia hizo, lakini still hazikutani pamoja. Ushafahamu eh? Na vile vile kwa watu wanaopumzika Jumapili, si kama wanafuata Manasara. Manasara siku ile wanakwenda kufanya ibada, hawapumziki. Wanafasara siku ile wanafanya ibada, wanaenda makanisani, hawapumziki. Kwa hiyo kama kupumzika si kama wanafuata wao. Na ilivyo nchi ilivyo kwamba wanafunga kila kitu Jumapili, kama kupumzika sawa, wala kwenda makanisani, wao ufanye ibada. Na vile vile Kiislamu mtu ana hiari yake kupumzika siku anayotaka, hajambo Ijumaa. Katika Qur'an inasema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi jum'ati fas'au ila dhikrillahi wadharu al-bay'a.
Kama wenye wameamini, ikiwa itaadhaniwa adhana siku ya Ijumaa, basi nendeni katika kumkumbuka Allah, ni kusalini, wadharu al-bay', na acheni biashara. Hawajaambiwa siku ile pumzika, acheni biashara. Walikuwa wakifanya biashara siku ya Ijumaa, lakini kishakuadhiniwa tu, acheni biashara zenu, nendeni mkasali. Fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadli llahi wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Na kisha kumalizika kusaliwa, idha qudiyat as-salatu, mshamaliza kusali, fantashiru fil ardi, basi tawanyikeni katika ardhi, wabtaghu min fadli llah, na tafuteni katika fadhila za Allah, yani katafuteni riziki katika riziki wenyewe nyinyi fanya nini? Wadhkuru llaha kathiran, wakati mnatafuta riziki mkumbukeni sana sana Allah, mtajeni sana Allah, leteni istighfar sana. Tamam, miftahu rizq as-sa'yu ma'a al-istighfar, mlango wa kutafuta riziki ni kuhangaika pamoja na kuomba Allah maghfira. Nabii Nuh anasema nini kwa watu wake? Qala astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, muombeni Allah maghfira, akusameheni, hakika ni mwingi wa maghfira. Akifanya hivyo anafanya nini? Yursil alaikum samaa midrara, atakuteremshieni mvua inayoendelea. Wayumdidkum biamwalin wa baninan wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhar. Mkiwa mtafanya hivyo, basi atakupeni mali, atakupeni watoto, atakupeni mashamba ambayo yanapita maji, yeye atakupeni riziki na watoto na mali. Kwa nini kustaghfiru sana? Kwa hiyo miftahu rizq, mlango wa kufuata riziki ni kuhangaika pamoja na kumwomba sana Allah maghfira. Wadhkuru Allah kathiran, na mtajini Allah sana. Katika kumtaja Allah mbalimbali, moja ni kumwomba sana Allah maghfira, na nyingine afkari zote zilizobakia, kumsalia Mtume, la haula la quwwata illa billah, na zote zilizobakia ambazo zimethibiti mtu asome. Baban ata masjida Quba kulli sabt, mlango ambaye unaita mlango man ata, ambaye atakuja masjid Quba, msikiti wa Quba, kila sabti, kila siku ya Jumamosi. Hadathana Musa bin Ismail حدثنا عبد العزيز بن مسلم عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يأتي مسجد قباء كل سبت ماشيا وراكبا وكان عبد الله يفعله. Ametuhadithia Musa bin Ismail, ametuhadithia Abdul Aziz bin Muslim, amemsikia Abdullah bin Dinar, amemsikia Ibn Umar radhiallahu anhuma qala, amesema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallam yati masjid Quba, alikuwa akija msikiti wa Quba kila sabti, kila siku ya Jumamosi, mashiyan wa rakiban, akiwa kwa miguu au kipando. Wa kana Abdullahi yafaluhu, na alikuwa Abdullah ibn Umar akifanya hivyo hivyo kumwiga Mtume, yani yeye akitaka thawabu za umra. Kwa hiyo Mtume kila siku ya Jumamosi kaamua ende Quba ili apate thawabu za umra. Babu itiani masjid Quba mashiyan wa rakiba, mlango ambao kuja masjid Quba akiwa umepanda kipando au kwa miguu. Hadathana Musaddad hadathana Yahya an Ubaidullah qala hadathani Nafi an Ibn Umar qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallam yati masjid Quba rakiban wa mashian, alikuwa Mtume sallam anakuja Quba akiwa amepanda na akiwa anatembea. Zada ibn Numair, akazidisha Ibn Numair. Hadathana Ubaidullah an Nafi, ametuhadithia Ubaidullah, amesikia Nafi, fayusalli fihi rak'ataini, na anasali raka mbili. Imam Bukhari kama alivyokuambieni, anapenda kuzirudia hadithi ambazo sahihi ili mtu awe na ushahidi kamili na ili zipate kukaa katika akili, kwa sababu moja katika kukaa kitu katika akili, kumemorize, ni tikrar, repetition, kukisoma kila mara. Babu fadli ma baina alqabr wal minbar, babu fadila baina qabr na minbar. Hadathana Abdullah bin Yusuf akhbarana Malik an Abdullah bin Abi Bakr an Abbad bin Tamim an Abdullah bin Zaid المازني رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة. Ametuhadithia Abdullah bin Yusuf, ametupa habari Malik, amemsikia Abdullah bin Abi Bakr, amemsikia Abbad bin Tamim, amemsikia Abdullah bin Zaidi Almazini, Allah waradhi naye, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma baina baiti, Wa mimbari, baina nyumba yangu na mimbari yangu, rawdhatu min riyadhi janna, ni bustani katika bustani za peponi. Tuisome na pili yake ambayo sasa na hiyo ametuhadithia Musaddad an Yahya an Ubaidillah qala, amemsikia Yahya, amemsikia Ubaidillah amesema Khubayb bin Abdurrahman an Hafs, amemsikia Hafs bin Asim an Abi Huraira, na amemsikia Abu Huraira radhiyallahu anhu an Nabii sallallahu alaihi wasallam, amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ma baina baiti wa mimbari, baina nyumba yangu na mimbari yangu, rawdhatu min riyadhi janna, ni rawdha katika riyadh nini, bustani katika bustani za peponi. Wa mimbari ala haudhi, na mimbari yangu iko katika haudhi yangu, yani haudhi ya Mtume sallam. Hadithi mbili hizi, ilozidi ya pili ni haudhi, kwamba baina ya nyumba Mtume na mimbari yake ni bustani katika bustani za peponi. Akazidisha mimbari, na pale kwenye mimbar ndio kutakuwa na haudhi yake ambayo watu watakwenda kunywa maji, maji ambayo ni meupe sana kama maziwa, matamu sana kuliko asali. Atakunywa pale hataona tena kiu baada ya zahma za kuhesabiwa, ama za kuhesabiwa na kabla kuingia peponi. Watu ambao tuwafikishe, tuomba Allah subhanahu wa ta'ala sote tufikishe, atakwenda kwa Mtume atakunywa maji yale ambayo anasema iko kwenye membari yake. Je, suala hili kwamba kasema baina nyumba yangu na baina membari yangu ni bustani katika bustani za peponi, je, kuna fadhila zozote za ziada ya kwamba ukisali utasikama umra, au ukisali unapata thawabu zaidi, au ukiomba dua unapata thawabu zaidi? Hajataja, kasema tu hii itakuwa sehemu hii ni katika sehemu ya peponi, lakini hajataja kitu kingine. Watu wengine wanasema ukisali pale sijui malaika wa peponi wanakuita, wengine sijui wanasema hurain wanakuita. Hamna kitu hicho. Hadithi zote zilizokuja nyingine dhaifu. Kasema tu hapana cha ziada. Kwa maana hiyo, mtu atakwenda kutembelea msikiti wa Madina akipata nafasi ya kusali pale raka mbili asali, hajapata nafasi, kuna zahma na maisha, kuna zahma, kwa sababu hadithi nyingi dhaifu zilizokuja, asiende kusongana na watu na kupigana na watu vikumbo, akae pembeni afanye ibada zake kwa kituo. Tunafahamiana? Na mtuonyeshwa hii ndio memba ya Mtume ilikuwa na pale kwa kaburi lake ndio ilikuwa nyumba yake. Kwa hiyo hamna kitu cha ziada chochote isipokuwa taja tu. Babu Masjid Bait al-Maqdis, mlango unasema kuhusu Masjid Bait al-Maqdis, msikiti wa Bait al-Maqdis Palestina, ambao uko katika Mayahudi laanahumullah. Sasa hivi sehemu kubwa wamehodhi wao, wanafanya wanavyotaka wao. Hadathana Abu Walid, ametuhadithia Abu Walid, ametuhadithia Shu'ba, amemsikia Abdul Malik. Sami'tu al-Qaz'ata al-Mawla Ziyad, nimemsikia Qaz'a mtumishi wa Ziyad. Qala, amesema sami'tu Aba Sa'id al-Khudri, amemsikia Aba Sa'id al-Khudri yuhaddithu bi arba'i, anahadithia mambo manne. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam, amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faajabatni, na akanipendezesha. Wa anqanani, ni ameniingia sana masikioni, amependezesha na ameniingia sana masikioni. Qala, akasema la tusafir almar'atu yawmaini illa ma'aha zawjuha au dhu mahram. La tusafir, hasafiri mwanamke siku mbili, illa ma'aha, isipokuwa pamoja naye, zawjuha au dhu mahram, awe na mumewe au mahram yake. Na katika hadithi nyingine lailatani au yaumaini, mchana miwili au usiku miwili. Kwa maana haruhusiwi mwanamke masafa ya kwenda siku mbili bila kuwa na mumewe. Tufahamu. Zamani masafa ilikuwa kwa ngamia na farasi, sasa hivi itakuwa kwa ndege. Kwa hiyo chukuli vile vile kwa masafa marefu sana, mfano kutoka hapa kwenda Dar es Salaam karibu, lakini kutoka hapa kwenda Dubai, kutoka hapa kwenda Thailand, kutoka hapa kwenda Uingereza, lazima afatane na mumewe au mahram yake, kwa maana kakake. Shafahamu mahram kwa upande wa kiume na sio upande wa kike. Mara awe dada yake, awe upande wa kiume. Kwa hiyo afatane naye. Kwa sababu gani? Mwanamke ni mwanamke mwenye kufuatwa.
Mwanamke ni mwenye kuchunguzwa, mwanamke ni mwenye kufuatiliwa kila mara. Kwa hiyo anapokuwa na mume kunakuwa na heshima, anapokuwa na kakake kunakuwa heshima, anapokuwa na babake kunakuwa na heshima, anapokuwa na ami yake kunakuwa na heshima. Kwa hiyo watu hawa wafuatane nao, asiwafuatili peke yake. Kama wanawake wengine wengi wanakwenda safari kubwa peke yao, haitakiwi Kiislamu. Mmoja katika scholars kule Nigeria alitoa akasema, zamani kwa sababu kulikuwa hapana usalama njiani, kwa sababu kulikuwa watu wanapigwa, sio sababu. Mtume hajataja hiyo. Shafahamu. Salama sawa, lakini vile vile kutokana na hali ya mara mtu mwanamke akitoka anasema shaitan yastashrif. Kwa hiyo rahisi kufuatwa, anapokuwa na tatizo atasaidiwa na watu wanaume, akimsaidia watu wanaume vile vile naye atakawasaidie, ni tatizo hilo. Al-insan abdul ihsan, wasema al-insan, mtu abdul ihsan ni mtumwa wa mema anafanyiwa, atakanaye alipe. Seuzi mwanamke, hasa mwanamke anakuwa very weak. Kwa hiyo mtu tahadhar sana. Wala saum fi yawmaini fitri wal adha, wala kufunga katika siku mbili ya sikukuu ya fitri na sikukuu ya Eid al-Adha. Wala salata, wala mtu kusali baada salataini, baina sala mbili, baada subhi hatta tatlua ash-shamsi, baada asubuhi mpaka jua lipande. Wa baada asri, na baada asiri hatta taghruba, mpaka likuchwe. Na hizi sala isipokuwa sala dhawat al-asbab, sala maiti kuja unaingia tahiyatul masjid sawa za hizi, lakini kama sala maiti tahiyatul masjid unaweza kusali. Na saa nyingine dhawat al-asbab imekupita rakaa mbili za alfajiri, na wewe ni kawaida yako kusali, kawaida yako kusali. Maulama wengi wanasema unaweza kuilipiza baada ya alfajiri, na ukiweza kusubiri baada ya ishraq bora, lakini huwezi kusubiri ukaisali sawa. Tunafahamiana? Wala tashuddu rihal, wala usifunge safari illa ila thalathati masajid, isipokuwa kwenda sehemu misikiti mitatu, Masjid al-Haram wa Masjid al-Aqsa wa masjidi, isipokuwa kwenda katika misikiti mitatu, Masjid al-Haram uliko Makka, wa Masjid al-Aqsa uliko Palestine, na masjidi na msikiti wangu, yani msikiti wa Madina. Kwamba ni uzuri kwanza hapa, la kwamba usifunge ni uzuri, sio kwamba lazima ni uzuri, kwamba safari zako mwanzo anza katika misikiti hii mitatu, halafu tena tembea unakotaka. Taka kutembea Ulaya, unataka kutembea sijui Dubai, tembea, lakini una uwezo kwanza nenda sehemu hizi tatu, kwa sababu hujui saa ngapi utapoteza uwezo, saa ngapi utapoteza siha. Na hizi misikiti ni muhimu sana, na ni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na fadhila zake ni kubwa. Masjid al-Haram sasa 100,000, Masjid al-Haram na Masjid al-Madina sala zake sala 1000, sala moja na sala 1000, na Aqsa sala 500. Na hapana kitu kikubwa kama ninavyosema, narudia kusema kwamba mtu ajitahidi kila jema alifanye ili aondoke hapa mizani ya mema yake iwe nzito na isiwe nyepesi, maovu yake kidogo kuliko mema yake. Na Mtume kausia ni uzuri sana kwenda huko. Adhkar ni sala Moja katika hadithi nyingine ni sala yote tusali moja kwa 100,000, yote ikiwa tarawih, ikiwa witri, ikiwa qiyamul layli, ikiwa tahiyatul masjid, ikiwa salatu shukr, ikiwa sala maiti, ikiwa yote tusali mara moja sala 100,000. Kwa hiyo sali kiasi cha sala nyingi kiasi cha uwezo wako, ili mizani ya mema yako iwe mzito, na inshallah ukiondoka hapa uingie peponi, ukutane pamoja na Mtume na masahaba na waja wema.